Lenzi.
Kwenye lenzi leo mjomba, walau tuangalie kidogo mambo yanayoweza kutafsiriwa kama unyanyasaji kwenye maofisi yetu haya.
Okay.
Mara nyingi tumekuwa tukifanya kazi na sio sisi, nazungumzia watu wengi ambao wanafanya kazi kwenye maofisi haya, yawe ya watu binafsi, yawe ya umma, yawe ya wapi, wamekuwa wakati mwingine wanapishana vitu ambavyo wenyewe hawavipendi, lakini kwa sababu wewe ndio upo pale, ndio mfanya kazi na wanakulipa, kwa hiyo huna cha kufanya, lakini kiuhalisia ni kwamba kisaikolojia haupo sawa, unanyanyaswa kijinsia.
Ndio. Utafanyaje? Sasa ujue.
Lakini mambo hayo unayaona mpaka kuna muda mpaka unazoea, unaona kama mbona sasa ni kawaida, yani hivi tu ni unyanyasaji, lakini tayari ushapitia unyanyasaji.
Ndio tayari ushapitia huo mchakato wa unyanyasaji wa kijinsia.
Na watu wengi wamekuwa kwa akitoka ndo wanasema ile ofisi yule bosi wake yule yani alikuwa anifanyia hiki na hiki na hiki. Lakini ukiwa pale huwezi kusema, kwa sababu ukisema maana yake una ajira, utafanya fanya mbinu zake, atakuondoa.
Yes.
Kwa hiyo maana yake watu wengi wanapita hiyo. Sasa nataka tuangalie unyanyasaji wa kijinsia kwenye maeneo ya kazi, iwe viwandani, iwe maofisini, iwe mashambani ama unafanya, iwe kwenye muziki, labda wewe unafanya kazi kwenye bendi fulani, iwe sijui wewe unafanya kazi sijui kwenye ofisi ya kampuni gani, iwe unafanya makampuni ya usafirishaji haya, treatment unayopewa ambayo kiuhalisia ukitafsiri ni unyanyasaji, ndio tunayojadili leo.
Maeneo ya kazi. Safi. Iwe kwenye muziki. Si kwenye bendi. Ndio.
Yako mengi sana, zipo ripoti nyingi sana ambazo pia zinazungumzia unyanyasaji wa kijinsia na aina za unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu watu wengi pia wamekuwa hawatambui, na maeneo mengine yamekuwa yanazungumza machache ambayo unaweza ukahisi kwamba ile sio unyanyasaji, lakini ukilichunguza unagundua mbona ni unyanyasaji wa kijinsia.
Wa kijinsia. Okay. Okay.
Sasa yako mengi ambayo tutayazungumza hapa. Wewe pia unaweza kutuambia, nimekuuliza swali kwenye mitandao ya kijamii, kama umewahi kupitia unyanyasaji wowote wa kijinsia ukiwa kazini kwako, kwenye ofisi yako ambayo unafanyia kazi, kama umewahi kupitia unaweza ukatushare na sisi pale, ukatuambia bwana nilipitia wa aina hii na hii na hii, ukawa umenani.
Ndio.
Lakini kwenye ripoti ambazo nimeziona mwaka 2022 toka ripoti ambayo inasema zaidi ya mtu mmoja kati ya watano, ambao ni karibu asilimia 23 walioajiriwa wamekumbana na ukatili na unyanyasaji kazini, iwe kimwili, kisaikolojia au kingono.
Makazini.
Hiyo ni kwa mujibu wa uchambuzi mpya uliotolewa mwaka 2022 wa pamoja wa kwanza wa aina yake wa shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO. Mtu mmoja kati ya watano, yani asilimia 23 duniani mwaka 2022 walikuwa wakipitia unyanyasaji wa kijinsia aina tofauti tofauti, kisaikolojia, kimwili au kingono.
Watano anapitia hiyo. Ndio. Okay. Anaweza akawa amepitia hiyo.
Amepitia hiyo.
Lakini pia nilikuwa naangalia taarifa za Umoja wa Mataifa mwaka 2022 ambao pia nao umegusia hapo. Wanasema watu wanaoongoza zaidi huko maeneo ya kazi ni wanawake. Sawa bwana, huku ikijumuisha takwimu ambazo zinaonekana kusalia kwa muda mrefu zaidi, ikiwaonesha wanawake wanapitia kwenye manyanyaso zaidi maeneo ya kazi.
Manyanyaso.
Sio vizuri ingawaje kwa sababu unyanyasaji wa kijinsia unagusa maeneo yote.
Ndio.
Sawa, ingawaje takwimu zinalala zaidi kwa wanawake na watoto. Na nilikwambia hapa kuhusiana na Umoja wa Mataifa na kwa mujibu wao bwana, takwimu ambayo imekaa kwa muda mrefu haijabadilika kwa zaidi ya muongo mmoja inaonyesha kwamba bwana, ukatili dhidi ya wanawake na masuala ya unyanyasaji, sawa bwana, unaathiri zaidi ya wanawake milioni 1.5, huku ikiwafanya bwana waingie kwenye athari kubwa ya unyanyasaji wa kijinsia kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa.
Unaona sasa?
Umeelewa mwenyewe UN.
Hizo ni ripoti ambazo zimekuwa zikieleza hayo na watu wengi wamekuwa hawaelewi vizuri ya mambo.
Zikizungumzwa.
Lakini pia naikumbuka kesi moja ya binti mmoja alikuwa akiitwa Diane, ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni moja ya programu huko New York Marekani, ambaye yeye alipitia unyanyasaji ambao baadaye ukagundulika ni unyanyasaji. Alikuwa ana bosi wake alikuwa akijaribu kumkosoa mbele za wafanyakazi.
Okay. Yani akikutana naye tu kama umekosea.
Yaani kwa mfano ni kweli kuna kazi siziwezi na wewe ndio bosi wangu. Lakini jinsi anavyoichukulia wakiwa kwenye vikao vya wafanyakazi wote, akawa anaona kama anakosolewa, kumbe baadaye akaja akaambiwa huo ni unyanyasaji wa kijinsia.
Wa kijinsia. Yeye hakuwa anafahamu.
Jinsi anavyokukosoa mbele za watu.
Amekukuta.
Wewe hiyo kumbe wewe mwenyewe sasa kwa kutumia kompyuta huwezi bana wewe.
Bwana vipi bwana? Au hapo hapo anaweka na tusi.
Why?
Wana tatizo wanawake.
Anaweka huyu ni mwanamama.
Huyo ni mwanamama huyo.
Kwa hiyo ikatafsiriwa baadaye kwamba ni unyanyasaji wa kijinsia.
Wa kijinsia yake.
Yako mengi sana ambayo yanajiri, lakini nimezungumza na Monica John kutokea TGNP pale. Walau kuna mambo ambayo Anasema yanatafsiriwa kwamba ni kawaida kwenye maofisi, lakini kisheria ama kikawaida kabisa ni unyanyasaji wa kijinsia. Lakini tushazoea. Ushazoea ofisini kwenu kwa kuna mtu ambaye kidogo mwili wake kidogo unaeleweka vizuri, unaonekana kwa mbali.
Basi nyinyi mnaona kitu cha kawaida, kumbe mnamnyanyasa.
Yenyewe wanaume kuzungumzia ni kitu cha kawaida. Yani kujadili kitu cha kawaida kwamba safi sana hili, lakini kumbe mnamnyanyasa, ni hamjui. Hata yako mengi kama hayo ambayo ameyaelezea kwenye
Ndio. Kumbe unamnyanyasa, alafu wewe mwenyewe pengine mtenda kosa hujui.
unamnyanyasa afu hujui. Hujui. Wengine wanakwenda mpaka hatua ya kumshika.
Wewe una
Vipi bana? Safi sana, mkumbatie kidogo.
sasa sio vizuri.
Yeye hapendi, lakini nyinyi hamjui kwamba hapendi. Unyanyasaji wa kijinsia anapitia huo.
Anapitia unyanyasaji afu
Sasa baadaye ndo akikanda anaambiwa bana huo ni unyanyasaji, ndo anasema ha, kumbe ni nyanyaso. Wanakuwa wengi hawajui. Tushachukulia ni kawaida. Sasa yako mengi kama hayo, tumsikilize Monica akitueleza kidogo namna ambavyo maofisini kuna haya mambo yanatokea na tunayachukulia poa, kumbe ni unyanyasaji wa kijinsia. Monica huyu hapa.
Naitwa Monica John, ni afisa habari kutoka mtandao wa jinsia Tanzania. Ukatili wa kijinsia makazini unaweza ukatokea kwa kupitia maneno, kwa kupitia matendo, kwa kupitia viashiria mbalimbali, kwa kupitia kwa vitu ambavyo vinasemeka au vile vitu vingine havisemeki. Matukio ya kimwili kwa mfano, mtu anaweza akaja ofisini ni wa jinsia ya kiume labda na wewe ni mwanamke, alafu anakuja anakukumbatia, au anakuja anataka kiss, au anakuja anakushika, yani na wewe wakati huo hauna ridhaa, yani haujaridhia kufanyiwa vitu kama hivyo. Ni kwa sababu anataka kutengeneza mazoea na wewe, anataka kutengeneza ukaribu na wewe, lakini anaenda nje ya ile mipaka ambayo wewe umejiwekea kama mwanamke. Huo ni ukatili wa kijinsia. Kuna wakati mwingine kuna viashiria, unaweza ukawa umekaa labda ni kwenye mkutano, mtu anakukonyeza, anafanya viashiria ambavyo vinaashiria ngono au vinaashiria yeye kutaka wewe kingono. Huo ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo wakati mwingine kazini vinaweza vikatokea ukavichukulia vya kawaida, ukacheka, ukapita huku, lakini kwenye ukatili tunasema kuna vitu vinaitwa viashiria. Wakati mwingine ukatili haukamiliki, yani hauji tu ghafla pap. Yani kuna vitu ambavyo vinaanza kufanyika ambapo unajua mwisho wa siku kitakachotokea ni kitu gani. Kwa hiyo pia wakati mwingine hata kazini kuna vitu ambavyo tunavichukulia ni vya kawaida sana, lakini ni viashiria vya ukatili wa kijinsia au unyanyasaji wa kijinsia, na tukiviendekeza mwisho wa siku tunashindwa pale ambapo sasa ndo tukio lenyewe linataka lifanyike, unashindwa kujizuia au unashindwa kukataa, unashindwa, yani unakuwa hauko kwenye position ya kusema inakuwaje, kwa sababu mwisho wa siku kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika na wewe ulivikubalia, yani ulivikubali kwa namna ambayo ni kingine inaweza kawa ni maneno. Kuna watu wanapenda sana kutaniana ofisini, na wakati mwingine wanafanya utani ambao ni utani sio mzuri, utani usiofaa. Kwa mfano wengine wanaweza kawa wanawatania hasa kwa watoto wa kike au wanawake kwa mfano, wanaweza wakawa wanataniwa maumbile yao, wanaweza wakawa wanataniwa sura zao, rangi zao, wanaweza wakawa wanataniwa macho yao, wanaweza wakawa wanataniwa vitu tofauti tofauti. Kwa namna moja au nyingine hivyo vitu vinaondoa confidence ya huyo mtu katika performance yake, lakini pia vinamfanya awe duni. Inawezekana wewe unachukulia ni utani, lakini mwenzako anaumia. Na tujue kwamba ukatili wa kijinsia pia si tu lazima uumie physically, yani si tu lazima uumie mtu aone kwamba umeumia, lakini watu wengine wanaumia psychologically. Inamfanya yeye aone mazingira ya kazi ni magumu sana, mazingira ya kazi sio rafiki sana kwake. Lakini pia wakati mwingine kumekuwa na ukatili au unyanyasaji wa kijinsia kati ya wafanyakazi kwa wafanyakazi wenyewe kama ambavyo nimesema hivyo, lakini pia kumekuwa kuna unyanyasaji wa kijinsia kati ya mwajiri na mwajiriwa, au kiongozi au mtu mwenye mamlaka kwenye ofisi au eneo la kazi na yule ambaye ameajiriwa. Kwa hiyo wakati mwingine, kwa mfano, kumekuwa kuna viashiria kama bosi anakuletea zawadi, bosi anataka aende na wewe trip. Bosi wakati mwingine anakuja direct anakuambia kwa maneno kwamba anakutaka kimapenzi ili labda akupandishe cheo.
Au akupeleke sehemu eneo lingine la kazi, au akuongeze mshahara, au wakati ule unaomba kazi anakuambia umpe ushiriki naye kingono au una mahusiano naye ili aweze kukupatia hiyo nafasi ya kazi au kukupatia baadhi ya favors katika organization hiyo au eneo hilo la kazi ambalo unafanya. Kwa hiyo hizo zote ni ukatili wa kijinsia, na wakati mwingine unaondoa ule utu wa yule mtu na kuondoa pia hali ya yule mtu kujiona kwamba yeye ana uwezo wa kufanya jambo fulani au kuperform vizuri kazini kwake.
Ndio.
Unaona mjomba?
Bana, yako mengi umesikia mpaka mtu akiwa mwanamke anataka labda kazi, anaomba kazi. Sawa bwana, na hii tunaisikia ipo mara kadhaa, tunaisikia.
Kumbe ile kukumbatiana maofisini ile inahitaji ridhaa.
Hiyo sasa hiyo unaambiwa kumshika, hata kumkumbatia, si ndio hiyo amesema hapo kumkumbatia kisa.
Isipokuwa na kumshika.
Shika.
Yaani ukitaka kumkumbatia mwanamke inabidi uombe ridhaa yake.
Shika.
Bwana kisa na kukumbatia.
Na kitu tena umenikumbusha kwenye tasnia hii ya habari, burudani, miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana vya kawaida. Juzi nikiwa Korea tulikuwa tukifanya mahojiano na nadhani ilikuwa ni off mic, tulikuwa tunapiga story na Lamata Lea, akasema miongoni mwa vitu anavizingatia kwenye casting na production, yeye akiwa director, ni kuheshimu miiko ya kazi.
Ndio.
Na miiko ya kazi inasema hata ukitaka kunivalisha mic ni lazima ukifika uniombe ruhusa kwamba nataka nikuchomekee. Sasa anasema ziko nyakati nyingine unakuta mtu wa soundman mpo zenu mnaigiza na haraka zake kaja tu kafungwa zipu, jamani,
Mike anaweka tu twende.
Vipi?
anapitisha, si unajua kuna upitisha. Yes, tena ilikuwa ni wakati ambao mimi nataka kumvalisha mic, nikamwambia samahani, unaweza kujivalisha au unaniruhusu nikuvalishe? Akaniambia bora umezungumza hivyo, sababu mimi pia ni miongoni mwa watu ambao wanapambana sana na kwa sababu wako watu wanasahau kwamba huo pia ni ukatili.
Na hiyo
Ndio.
Anakupitishia mic, utasikia nataka itokezee hapa kwa mbele.
Sasa unapitishaje pasipo idhini ya mtu?
Bila ridhaa, ndio baya hivyo.
Unatakiwa kumwomba ruhusa, na akikataa pia ni haki yake, hata sasa nitajivalisha mwenyewe, ni haki yake.
Ndio.
Na kwenye kasi pia kuzingatia uwepo wa jinsia, kwamba in case hataki kuvalishwa na mwanaume nani atakaye. So yeah, ni vitu vidogo lakini vya msingi sana.
Upo ukatili wa maneno amezungumza Monica hapa, wa wafanyakazi kwa wafanyakazi,
Kuambiana maneno ambayo sio.
kutupiana, mnahisi ni utani, kumbe
Kumbe
Manikatili sana.
unamkatili mwenzako.
pasipo hata kujua wewe kama unamkatili.
Ipo hiyo sana, na watu wengi wanaichukulia kama ni wanaichukulia kama ni utani, na kumbe unamkatili mwenzio.
Utani tu yani ile. Kumbe unamkatili mwenzio.
Sasa tunafanyaje? Ukifanywa hivyo unataka kufanya nini?
Sasa balaa zaidi ni kwamba mimi ninachokiona, watu wengi kama wamekuwa oga kuripoti. Yani katika haya matukio ya unyanyasaji wa kijinsia hasa maeneo ya kazini.
Kazini.
Na unakuta hofu labda nakuta labda anafanyiwa na bosi, inakuwa mtihani kusema.
Kwa sababu tayari upo kazini, anayekufanyia wakati mwingine ndo anaamua maisha yako pale kazini.
Ndicho unachokiona.
Nilikuwa na sita sita kuzungumza, lakini ngoja niseme tena.
Ndio hiyo ninasema mimi. Nini tena?
Kuna ukatili juu ya ukatili. Kuna na mambo haya lazima taasisi zote, ofisi zote pia kuzingatia. Kufanyia ukatili ni ukatili, ila kutokuwa na mazingira wezeshi ya kuzungumza kuhusu
Ya mtu kusema.
Ukatili ni ukatili mwingine.
ukatili pia ni ukatili. Kwa hiyo yako mazingira ambayo watu kwenye maofisi, kwenye maeneo ya kazi na shughuli zao wanafanyiwa ukatili dabo. Unakuta kijana wa kiume amefanyiwa ukatili, lakini mazingira, je, ofisini kwake yanajali kwamba mwanaume pia anaweza kufanyiwa ukatili, au mazingira ofisini jicho linamtazama tu, we ona kumshika yule mwanamke, ona kumfanyia.
Sio wezeshi ya kuzungumza.
Kwa yako mazingira ambayo, na huu ukatili tukizungumza mara nyingi tunaona ukatili wa kijinsia ni kumtesa, kumnyanyasa mwanamke.
Hapana.
Kumpiga ile mwanamke nini?
Lakini kumbe sasa kwa bahati mbaya tunafanya ukatili mara mbili kwa wanaume, kwa sababu kwanza tunawafanyia ukatili, yani kama ambavyo mimi naweza kufanyia ukatili na Lupokea anaweza kufanyia ukatili, lakini ukatili wako unakuwa double kwa sababu mazingira pia ya yeye kumpa uhuru wa kuzungumza kuhusu changamoto na yenyewe pia ni ukatili, kwa tafsiri kwamba mosi, Atakakoenda kuzungumza watampokeaje au ndo atakutana na ukatili wa maneno?
Hakuna.
Mwingine wa maneno.
Umepigwaje mwanamke?
Wewe vipi mwanaume unapigwa?
Umepigaje na mwanamke? Yaani mwanamke amekufanyiaje?
Mpigwaje na mwanamke? Mwanamke amekutukanaje ukamwacha? Sijui nini na nini hizo.
Ambayo inamletea ukatili tena kwenye akili maskini.
Mwingine ndio.
Unaweza kukuta kule alikula kibao, alikutana na mwanamke tough akampiga na flampeni.
Piga flampeni. Ndio.
Hawezi kufanya kazi vizuri, anataka kujieleza, akamkuta afisa mwajiri pia ni mwanamke.
Shughuli inakuwa pale pale.
Bosi ni mwanamke. Anaombaje ruhusa kwamba naenda kusolve ugomvi, nilipigwa na mke wangu. Kwa hiyo mazingira pia kama sio
Kwa hiyo
Yanaweza yakakukatili zaidi
rafiki kuwawezesha, ndio unakutana na ukatili mara.
mara mbili yake.
Na nashauri kwenye taasisi zetu zote uweke utaratibu wa uwazi wa watu kuwa na maeneo maalum ya kuzungumza kuhusu ukatili.
Ndio.
Kwa maana hatujapiga hatua hiyo kwenye uwazi, lazima tukubaliane, lakini tukiweka mazingira rafiki kama ambavyo yanakuwepo maboksi ya maoni kwenye vituo vya afya, baada ya kuona kila siku wanasema ukiomba rushwa shtaki, ukifanya hivi, lakini hakuna anayeshtaki. Baadaye zikawekwa namba ambayo unaweza ukajipigia picha shwa ukatoa taarifa zako kwa siri.
Unaweza ukapiga.
Ukiweka utaratibu kwenye maofisi, kwenye maeneo ya kazi, na pia vitendo vya ukatili reporting yake itakuwa kubwa, kwa sababu wako watu mazingira sio rafiki kwao.
Itakuwa kubwa.
Tufanye kama mimi naona hapa kama tunaweza kwenye vyuo kuweka wahusika ambao unaweza ukawapelekea, na kwenye maofisi pia kuwepo vivyo hivyo.
Kwenye maofisi wapo.
Sikiliza, safi kabisa.
Nimezungumza na wakili Omari hapa, amesema tu, ameeleza
Ngoja,
Sasa sio
wazi kwamba
kuna concern, nimependa concern yako.
zote.
Concern yako ya kuwa na watu bado kuwa na mtu. Kwa mfano kule vyuoni tuna nani ni dean of students.
Dean of student wale tunawaita.
Sasa kwenda kwa dean pia wakati mwingine sio salama. Dean naye ni binadamu.
Anaweza kuvujisha.
Dean pia ni binadamu kama HR, pia naye ni binadamu. Utakuwa hapa kwetu tuna HR mzuri, pale kwenu hamna HR mzuri. Ndio maana nasema uwepo utaratibu wa wazi wa kisa akifanyiwa
Kwa hiyo zaidi ya mtu sasa.
Zaidi ya mtu.
ukatili. Kama utawekwa ni mfumo ambao hautambui, ipo mifumo mingi tu. Kwa mfano kuna mtandao na ufahamu hapa nchini, wenyewe unaweza ukatoa maoni yako na dukuduku na hakuna mtu anayenotice wewe ni nani.
Haujulikani.
Sasa kama itawekwa ni box la maoni, mimi nitatupia sehemu yenye uwazi, sio tena box la maoni sehemu ya watu kupumzika.
Watu waone. Ambalo mtu ndo. Sasa nimezungumza na wakili Omar ambaye yeye kwanza amesema ukatili wa kwenye maeneo ya kazi huu hauna tofauti yoyote na ukatili unafanyika huku mtaani. Na maeneo ya kuripoti ni yale yale, tofauti ya kazini tu ni kwamba unaanza na kwa HR labda unashauri, lakini anasema ukiamua kwenda mbele unaweza kuripoti popote nje ya lile eneo lako la kazi
Okay.
Absolutely.
ili ukafanikiwa. Tumsikilize wakili Omar akisema ufanye nini unapogundua kwamba unakatiliwa ukiwa kazini kwako.
Kwa majina naitwa Omari Kilwanda, wakili wa kujitegemea kutoka katika kampuni ya uwakili ya Kilwanda CJ and Company Advocate yenye makao makuu yake jijini Dar es Salaam. Wasikilizaji wetu pia lazima wafahamu kwamba tunapozungumzia swali limekuja kwenye ukatili huu ambao ukifanyika kazini, nini cha kufanya? Lazima wafahamu wasikilizaji wetu, ukatili unaweza ukatokea sehemu nyingine yoyote, si lazima kazini tu. Kwa hiyo njia tutakazozitoa hapa za kufanya, haijalishi ukatili umetokea wapi. Ukatili au unyanyasaji unaweza ukatokea nyumbani, shuleni, kwenye nyumba za ibada, unaweza ukatokea ukatili katika mikusanyiko ya watu, labda sokoni au kwenye wale ambao vijijini kule kwenye visima vya maji au mitoni, mtu anavyoenda kuchota maji kule akafanyiwa ukatili kule kule. Kwa hiyo kimsingi, kwa kujibu swali, ukifanyiwa vitendo vya ukatili, wapi sehemu sahihi ya kukimbilia au kuripoti? Sehemu sahihi ni polisi. Unatakiwa kwanza ukaripoti kituo cha polisi kuweza kutaarifu wale wahusika wa usalama pale kituo cha polisi kwamba umefanyiwa vitendo 1, 2, 3 ambavyo unaamini umefanyiwa unyanyasaji au ukatili wa kijinsia. Au sehemu nyingine unaweza kwenda kuripoti serikali za mtaa au kwa mjumbe wa nyumba kumi, inategemeana na wapi, sehemu gani karibu kwako kuweza kupata msaada. Au pia unaweza ukaripoti hata kwa jirani. Ukiona labda kila sehemu ni mbali, siwezi kwenda polisi, siwezi kwenda wapi, unaweza tu ukaenda ukaripoti hata kwa jirani. Afisa rasilimali watu, huyu ndio muhusika haswa wa pale watu pale kazini. Kwa hiyo pale kazini wote kama unafanywa matendo hayo, unaweza kwenda ukaripoti kwa huyo HR, kwa lugha rahisi kwenda kwa HR kumuelezea, kwa sababu kuna mtu ambaye kanifanya 1, 2, 3, mtashauriana muweze kwenda kuripoti katika mamlaka zinazohusika. Tuwasihi wasikilizaji wetu, ukatili wa namna yoyote, unyanyasaji wa namna yoyote ni jambo la kupigwa vita, halitakiwi.
Ne?
Jeshi la polisi ni sehemu pia unaweza kwenda. Serikali za mitaa za huo mtaa ambao ofisi yenu ipo.
Madawati ya jinsia yapo siku hizi.
Unaweza ukaanzia kwa HR pia mkashauriana na HR uanzie wapi. HR anaruhusiwa kukushauri kwamba
Ndio.
Sababu ndo majukumu yake pia.
sasa mimi kwa hili nimeona kwa hapa sisi inabidi uende mbele zaidi, nenda polisi anakushauri.
Na ndo maana ma HR pia ni walezi.
Yes, of course.
Ndio. Na wapo kwa ajili ya kuhakikisha ustawi wa mfanyakazi
Kushauri pia.
Lakini
unalindwa.
kama utakuwa pia hauna imani kwenye ofisi yako na huyo
Labda anayekukatili.
mtu ambaye unatakiwa kutoa taarifa. Kwa mfano, huna imani na dean kama uko chuo, huna imani na afisa mwajiri, huna imani na meneja, manake kuna yes, producer wako anakunyanyasa, kila ukitoa mawazo anakutukana, huna imani naye na unatakiwa kumshtaki juu yake pia huna imani naye.
Hauna imani pia na producer kwenye kazi.
Ndio maana viko vyombo hivi kama ambavyo tumeshauriwa. Nataka kuunganisha, lakini leo inaniambia rudi nyuma, lakini ngoja tu niunganishe.
Kwamba
Unganisha.
Kwa mfano, kesi haijaenda bado mahakamani, ndio iko kwenye jeshi la polisi. Binti ambaye anadaiwa amefanyiwa ukatili wa kuingiliwa kinyume na maumbile.
Ukatili. Yes.
Ujiulize kwa nini kwanza hakwenda chuo. Si? Kwa hiyo ziko nyakati ambazo tunatakiwa pia kujua kwamba hapa kwa shughuli hii
Niende mbele.
Niende moja kwa moja jeshi la polisi.
kwa pengine mimi ningeenda kule wangesema image ya chuo.
Mimi pia kushuhudia kwenye baadhi ya ofisi ambazo nimefanya kazi, watu walipigana, mtu akatoka, ajaenda kwa HR, kwa boss, kwa nani, katoka zake kaenda polisi.
Moja kwa moja polisi.
Kuja kwa moja polisi.
Kwa sababu umenishambulia.
Kwamba nimeshambuliwa ofisini kwangu.
Shambulio ni nini?
Iko hivi na hivi.
Shambulio, yani huyo anaitoa kwenye kazi anaiweka kwenye maisha ya kawaida.
Shambulio ni ukinishambulia ni jeshi la polisi.
Kwamba nishambulie.
Lakini mimi nafikiri pia ili kuiweka sawa na kuondosha yote haya, nafikiri inaanza na kupaza sauti kwanza. Lazima tuizungumze.
Watu wawe wazi.
Watu wawe wazi, wajue na ukatili.
Inazungumzwa kwenye maofisi
Hiyo ndio tatizo, umeona?
Ndio hiyo nimekwambia.
Kwa sababu watu hawajui.
kwamba maofisi wanakuja wazi kwenye vikao, wanasema jamani, ananyanyaswa afanye hiki na hiki.
Afanye hiki
Na sio anayenyanyaswa.
Niambie.
Kuna kitu kikubwa sana pia hapa nyuma. Na hii naona ni elimu nyingine tena, siku mtanialika nije.
Ndio, karibu tutakutafutia siku.
Watu hawajui unyanyasaji ni nini.
Ndio hiyo Ndio maana nasema tupaze sauti tuizungumze.
Ndio hiyo nimesema. Na niliweka huu ni unyanyasaji.
Yaani ile kufikiria tu kwamba hivi kuniambia hiki ndio unyanyasaji au ni kejeli?
Watu hawajui. Umeona?
Kejeli ni unyanyasaji.
Amewahi kuzungumza jeshi la polisi, yani kwa Zanzibar, kuhusiana na wanaume kuwaita wasichana kwa kuwapiga. Watu wakamchukulia poa sana, lakini alikuwa anazungumzia aina ya unyanyasaji.
Mruzi ile wakapiga marufuku.
Mtu hapendi ufanye vile, unamfanyia, unachukulia kawaida.
Hata hapa kwetu Dar es Salaam kama unakumbuka, kamanda polisi aliwahi kuzungumza anapokatiza mwanamke mkianza yeye ile.
Mkianza kuguna kwa kucheka tu kufanya nini?
Au kauli ya kusema uko hapo kwa ajili ya kuweka usawa wa kijinsia pia.
Ni unyanyasaji.
Hiyo usiniguse.
Mtu asikwambie.
Nitakukatili na wewe. Sema hiyo. Kwa sababu inamtweza, inatweza elimu yake, inatweza uwezo wake, anaonekana kwamba yuko pale kubalansi.
Ameshakutoa kwenye uwezo wako wa kazi. Inaweka tu mwanamke wake. Kwamba anaweza katolewa muda wote tu kwa sababu
Yeah. Ndio maana nakumbuka wakati hapa katikati nilipozungumza kuhusu namna ambavyo mimi naitazama 50 kwa 50 mfululizo, nilikuwa nikiwauliza watu mbalimbali na majibu ambayo nilipata kwa watu watatu tofauti ni watu kuendelea kuamini kwenye fursa sawa. Kwa sababu ziko nyakati ambazo tunanyanyaswa kwa sababu ya akili ya watu, naona kwamba hivi hapo kwenye kipindi hichi ilihitaji sauti ya kike.
Unajua hii ipo makazini sana. Unaweza mkaa mna vikao.
Yes.
Alafu akaonekana wanaume wengi, akasikia mtafute msichana tumuongeze hapo.
Na inabidi
Akae hapa.
Anatafuta mtu tu kwa sababu ni msichana aje akae hapo.
Aje kae pale. Na akija pale anambia, tumekuweka hapa kwa sababu tu
Tumeweka hapo tu
wanaume ni wengi hapa.
sio mkasema
balance. Wanaume ni wengi hapa, tu balance.
Tu balance kidogo.
upe ni ukatili. Kwa sababu pale wewe unatweza uwezo wa mtu, umetweza uwezo wake, umetweza kama ni ana elimu, umetweza na uchumi wake na kila kitu chake kwamba yuko pale.
Sasa mimi nafikiri kwa ajili ya kuweka balance sawa tu. Nafikiri tuishi kwa alichozungumza.
Msijaribu.
Haya bwana, habari za biashara zinafuata.
Ushauri kwenu msijaribu.
Tusijaribu kuweka hiyo.
Moto utakuwa mkali.
Habari za biashara zinafuata muda mchache tu ujao. Tayari Agnes Kibona yuko hapa. Mimi naitwa Zaudi Mtei, Kisa Daniel yuko hapa, Samson Charles tutamsikia kwenye ngenga za siasa tukirejea. John Lupokela pia yupo hapa na wengine wote ambao utawasikia hapa. Goodluck Epafra pia ulimsikia kwenye Super Tech.
Wana furaha, hajawahi kupitia unyanyasaji.
Kaja kupiga picha.
Good luck, hajawahi kunyanyaswa.